Vikosi vya Urusi Jumanne vimeongeza mashambulizi yao katika eneo la mwisho la upinzani karibu na jimbo la Lugansk katika eneo la Donbas mashariki ya Ukraine, wakati vita hivyo vikiingia mwezi wake wa nne. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mwishoni mwa mwezi Februari, uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa kiasi kikubwa umeisaidia Ukraine kudhibiti vikosi vya Urusi, ikiwemo kuwazuia wanajeshi wake kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Kiev. Lakini kwa sasa Urusi inalenga kulitia mikononi mwake eneo zima la Donbas na eneo la pwani ya kusini. Jeshi la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi makali katika eneo la Donbas. Vikosi vya Urusi vinaripotiwa kuelekeza nguvu zao zote katika maeneo ya mashariki ya Ukraine, hasa baada ya kuutia mikononi mji wa bandari wa Mariupol siku chache zilizopita. Ukraine ina wasiwasi juu ya ongezeko la mashambulizi katika maeneo hayo ya mashariki, hasa kutokana na uwepo wa viwanda na migodi ya makaa. Kwingineko, Rais wa Marekani JoeBiden amewaambia viongozi wenzake wa eneo la India na Pasifiki wanaokutana mjini Tokyo, Japan, kwa mkutano wa kilele wa kundi la mataifa manne ya Marekani, Japan, Australia na India linalojulikana kama Quad kwamba wanapitia nyakati za giza katika historia yao ya pamoja kutokana na vita vikali vya Urusi dhidi ya Ukraine, na kulihimiza kundi hilo kufanya juhudi kubwa kukomesha uchokozi wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati mkutano huo wa Quad ulipokuwa ukiendelea, Biden alisema kwamba vita vya kikatili na visivyo na msingi vya Urusi dhidi ya Ukraine vimesababisha janga la kibinadamu na raia wasio na hatia wanauawa mitaani na mamilioni ya wakimbizi wamepoteza makazi yao pamoja na kufukuzwa. Biden ameongeza kwamba hili ni zaidi ya swala la Ulaya, sasa ni swala la kimataifa. Huku rais huyo akikosa kutaja moja kwa moja taifa lolote, ujumbe wake ulionekana kumlenga angalau kwa sehemu waziri mkuu wa India Narendra Modi, ambaye kuna tofauti zinazoendelea kuhusu jinsi ya kujibu uvamizi huo wa Urusi.
As long as Russia continues the war, the United States will work with our partners to help lead a global response because it can affect all parts of the world. At the same time, the United States must and will be strong, steady, and enduring partner in the Indo-Pacific.
Tofauti na nchi nyingine za Quad, India haijaweka vikwazo au hata kulaani Urusi ambaye ni muuzaji wake mkubwa wa vifaa vya kijeshi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
And working together to tackle the biggest challenges of our time, including climate change and the security of our region.